Vipi, kuna tatizo?
No. Mambo vipi? Na mimi tunaweza tukaongea, si ndio?
Kwanza umejuaje nyumbani kwangu?
Kubwa kwa sababu tunataka tuzungumze mimi na wewe tu basi. Na je, tunaweza tukaongelea nani?
Unaweza kuongea kila kitu hapa hapa.
Mwalimu Wito, najua mimi na wewe tulitofautiana na bila sababu yote ya msingi, na mimi ndo nilisababisha hiyo, lakini timu ya wasichana inafanya vizuri na asante kwa msaada wako kwa timu ya mvulana. Asante sana.
Karibu. Ni hilo tu?
Ningekubali shukrani zako na karibu yako kama ungekubali tungeingia ndani na kukaa, si ndio? Hmm? Na unajua mimi nimechoka sana, na nikisimama kwa muda mrefu nasumbuliwa na mgongo.
Haiwezekani Kalalu. Nimechoka sana, nataka nipumzike. Tutaongea kesho shuleni.
Mwalimu Wito, kwani kuna ubaya gani mimi wa kuingia ndani kwa sekunde chache tu? Au kuna mtu unamficha hutaki nimuone?
Nimesema haiwezekani. Nakutakia usiku mwema Mwalimu Kalalu. Tutaonana kesho shuleni.
Jalengami.
Unaweza kunisindikiza?
We, Jalengami.
Vipi? Umeshafikiria juu ya kile tulichokiongea?
Wote watatuona Baraka.
Mimi sijali Sofia. Nachotaka mimi tuwe pamoja, na kama vipi leo nakuja kwenu na nitaongea na mama yako.
Mamangu? Hapana.
Haijalishi Sofia. Nachotaka wewe uwe demu wangu. Kwani tufiche?
Baraka, tuende taratibu ili tuone itakapoishia. Sawa.
Hebu ngoja, hebu kaa hapo. Hebu kaa pale. Umesikia bwana? Mimi nakupatia wiki 2 tu. Sina cha ziada.
Mheshimiwa, kila wakati nakwambia tulia, hutaki kunielewa. Najua nini nakifanya. Kaa ukijua mambo mazuri hayataki haraka.
Yaani najua unachofanya. Hiyo ni kuniongezea gharama tu. Na bango bado liko pale pale. Wakati ninajua fika ule uwanja ni wangu na nilishaulipia.
Ndani ya wiki 2 utakuwa mtu mwenye furaha. Utapanga ratiba zako na ujenzi utaanza mara moja. Tatizo ni nini? Mbona binti ni mzuri tu. Kabla nitaka nimtongoze.
Unajua mimi huwa sipendi wa aina ile. Napenda wale wabichi wabichi.
Acha hizo.
Sawa bwana.
Nadhani tumeelewana bwana eh? Nimesema nakupatia wiki 2. Kiwanja kisiporudi mikononi mwangu na kwenda nyumbani kwa mkeo, naenda kuchukua ile Vitz nilompatia wakati wa birthday yake.
Bosi, hapana. Sidhani kama tutafikia huko.
Mm.
Yeah.
Yaani natamani ningelikuja mapema, lakini nilikumisi sana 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 binti yangu Pendo.
Mimi pia niko baba.
Kweli.
Yeah.
Nimekuja na zawadi zako.
Kweli? Ziko?
Hii ni kompasi yako mpya.
Asante baba.
Na hii ni tracksuit yako.
Mzuri. Asante.
Usijali, ni wajibu wangu. Na hii hapa ni kwa ajili ya Baraka.
Asante baba.
Nimefanya hivi kwa sababu sasa hivi mmekuwa ni wachezaji wazuri wa mpira wa miguu. Binti yangu golikipa. Ila sitaweza kusubiri kuangalia mechi yenu. Kesho nilihitaji nije niangalie mazoezi yenu.
Ui, baba nitafurahi. Nitafurahi. Natamani hata iwe leo.
Eti.
Asante baba.
Haya, na hivi vitu vyenu.
Haya kaka, karibu.
Asante dadangu.
Za safari.
Njema, nilikuwa namalizana na hawa.
Upendo kafurahije?
Si unajua tena muda. Mimi mwenyewe nimejisikia faraja kuwaona.
Hello? Ndio.
Nimefurahi. Nilikuwa nawakumbuka.
Leo sitaweza kuja.
Haya kaka, karibu.
Asante dadangu.
Safari.
Njema, nilikuwa namalizana na hawa.
Upendo kafurahije?
Usije nyumbani.
Si unajua tena muda. Mimi mwenyewe nimejisikia faraja kuwaona.
Eti.
Nimefurahi. Nilikuwa na
Pepe siku zote.
Hata sisi kaka.
sana sana sana.
Karibu sana.
Yaani niliwakumbukeni sana.
Karibu sana kaka.
Sana sana. Ni nani?
Ni Sofia alinazima kitabu chake cha hesabu, sasa anataka akifanyia mazoezi.
Oh. Kwa hiyo ina maana unataka kwenda kumpeleka?
Eh.
Kwa nini asingekuja yeye kuchukua? Nilikuwa pia nataka nimuone.
Hamna baba. Si unajua Sofia mamake jinsi alivyo, hawezi kumruhusu sasa hivi akaja.
He? Dada, ina maana mpaka leo bado Mama Sofia anaendesha nyumba yake vile vile?
Baba, narudi sasa hivi.
Usichelewe.
Ah.
Mama Sofia. Yaani bado tu yani nyumba yake anavyoendesha ni vile vile.
Abadilike Mama Sofia.
Ah, Upendo mtoto mrembo. Habari za jioni Upendo.
Sitakaa sana, natakiwa niwahi kurudi nyumbani.
Oh, Upendo, ndio salamu ya mimi na wewe leo jioni ya leo.
Natakiwa niwahi kurudi nyumbani Longa.
Nyumbani nitakurudisha wala usijali. Vipi, unaweza kuongea na mjomba kuhusu ile swala letu la uwanja?
Mimi nilikwambia kabisa kwamba mimi siwezi nikakusaidia kuhusu na hilo swala, alafu isitoshe mjomba mwenyewe anaweza akanisikiliza.
Upendo, huko ni kujidharau wewe mwenyewe Upendo. Umesikia? Mm?
Hawa watoto wako wapi? Muda chakula umekaribia.
Ukumbuke Upendo amepigiwa simu hapa na Sofia.
Ampelekee kitabu.
Kweli nishasahau.
Anza kuzeeka nini?
Huku tunaenda wapi? Hii sio njia ya kwenda nyumbani kwetu.
Tulia Upendo. Upendo, nilishakwambia kwamba nitakurudisha nyumbani. Ah. Si nimekwambia nitakurudisha nyumbani. Mimi sana nilikuwa nataka nikuone tu. Tutoke na wewe kidogo, tutembee tembee, vitu kama hivyo.
Mimi sitaki matembezi, ninachokitaka ni kurudi nyumbani kwetu. Isitoshe sijui hata tuko wapi hapa.
Nalielewa hilo. Na kuhakikisha hautopatwa na baya lolote lile. Nitakurudisha nyumbani salama kabisa. Isitoshe hapa nilipo mimi na zawadi yako. Baadaye nitakupatia, alafu nitakurudisha nyumbani.
Naomba unirudishe nyumbani Longa, tafadhali.
Anko.
Anko. Shikamoo.
Marahaba, baby. Mzima?
Umefika saa ngapi?
Na muda mimi niko hapa.
Ah, anko.
Kweli?
Ndio mnasubiri nini hapo? Tule chakula.
Samahani mama.
Haya, Upendo yuko wapi?
Sijui mama.
Hmm?
Mimi nilikuwa kijiweni na kina Sofia, Upendo sikumuona pale.
Sofia? Mbona Upendo ameniaga hapa kwamba anapeleka kitabu kwa Sofia?
Mm.
Hapana. Sofia alikuwa na mimi. Labda alikipeleka moja kwa moja nyumbani kwao.
Kwa nipigie simu Mama Sofia. Halo? Mama Sofia? Salome anaongea. Eti Upendo yuko hapo nyumbani kwako? Hayupo? Ah ah. Ameaga hapa kwamba anamletea Sofia kitabu chake. Eh. Sasa nisaidie. Muulize Sofia au Waridi kama ameona naye jioni kukutana naye. Eh. Kisha nipigie tafadhali. Haya, asante. Asante Mama Sofia. Eh. Mama Sofia anasema hayupo kwao.
Kwani kuna nini?
Naomba unirudishe nyumbani Longa.
Upendo, unajua wewe ni mtoto mzuri sana. Msichana mrembo, eh? Una figa nzuri, sura nzuri, una tabasamu nzuri. Yaani kifupi wewe mtoto umeumbika sana.
Au. Naomba unirudishe nyumbani.
Unataka kupiga nani sio? Unataka kupiga nani sio?
Niachie.
Nikuachie.
Naomba niachie, niachie.
Piga nani sio? Upendo, sikiliza, ukitulia ndio nakurudisha mapema nyumbani kwenu.
Niachie.
Hapana anko, sijamuona leo. Sijui ameenda wapi. Nitajaribu kumpigia simu yake tena. Sio atakuwa wapi Upendo.
Wanamjua vizuri mtoto wao kama hajatulia. Mapepe mapepe. Babake kaja, baada atulie. Yeye kutwa kupuyanga tu, kupuyanga tu.
Simu yake inaita tu.
Akupokee simu wewe, aache kupuyanga. Twende tukayajue huko.
No. Usishike. No. Usishike. Niachie. Niachie.
Shemeji vipi?
Salama.
Salama.
Safi za siku, za kazi.
Safi. Kwema.
Kwema kabisa.
Eh.
Ndio, ndio.
Haya.
Upendo hayupo.
Eh?
Upendo hajulikani yuko wapi. Natoka ameondoka sasa ni yapata saa 2 au 3.
Si nimemwacha hapa asubuhi. Hebu niambieni, kuna nini kinaendelea hapa?
Hatujui lolote. Hatufahamu.
Kabisa.
Kwa hiyo unasema hujamuona? Mungu wangu. Hata Dudu naye anasema hajamuona.
Jamani, jamani. Poleni jamani. Poleni sana. Vipi, kuna jipya?
Upendo hajaonekana. Hatujui aliko mpaka dakika hii.
Hapokei simu yake. Hapokei simu yake.
Sasa nisikilizeni. Sisi wote hapa inabidi tutawanyike. Eh? Baraka na Sofia, nyinyi mtakwenda pale mnapoita wapi pale mnapokaa kaa hapa kijiweni. Sawa? Muulize vizuri. Shemeji, wewe utakwenda kwenye haya masoko ya usiku. Eh? Kuwa makini. Mimi nitazunguka kwa majirani wote hapa nikiwauliza. Na nyinyi bakini hapa ili kama atarudi basi mtuarifu kwa kutupigia simu. Sawa sawa?
Sawa.
Lakini mimi haya niliyajua. Niliyajua yatakuja kutokea.
Mama Sofia, hayo sio maneno ya kuongea kwa yule mtoto. Bado ni mdogo.
La haula. Mtoto yule wakati mwingine anacheza na moto. Shauri yako, utakuja kujuta. Atakuletea watoto ili uhangaike nao vizuri.
Miss Wito. Miss Wito. Miss Wito.
Kwa hiyo hujamuona Upendo?
Nishakwambia sijamuona Upendo. Labda muulize Mangi hapo dukani. Yeye yuko hapa muda wote. Pengine ajua lolote ile kuhusu Upendo. Kwanza amekuja msalimii. Hao.
Mangi, umeona dadangu Upendo akipita hapa?
Yupi? Yule mweupe?
Huyo huyo.
Yule ambaye mimi nampendaga?
Acha masiala bwana.
Ah, kusema ukweli, mara ya mwisho nilimuona akipanda gari pale, tena lile lile ambalo huwa linamshusha hapa mara kwa mara. Lile Range Rover.
Tume.
Nini?
Range Rover.
Baraka, namjua huyo mtu ni nani.
Eh?
Mimi nilijua wameshaanza kukutana toka kitambo. Kumbe
Ni nani?
mwekezaji Longa Upate.
Oh.
Taka yote mimi mwenyewe.
Eh? Kwa hiyo hii umejifanyia wewe mwenyewe?
Mwalimu, ningejua nisingepanda ile gari.
Gari gani? Hebu nieleze.
Ni miezi michache nilikuwa na uhusiano na huyo mtu. Ni mtu mkubwa kwangu. Alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ananipa zawadi.
Sasa na leo usiku imekuwaje?
Alinipigia simu akaniambia anataka nione. Sikutaka kwenda, lakini aliniambia kwamba nisipoenda angekuja nyumbani kuniombea ruhusa. Kwa hiyo nikaogopa nikaenda.
Na nyumbani kwenu amekujuaje?
Alikuja kumuona anko mara moja ndipo aliponiona.
Hmm? Ni rafiki wa mjomba wako?
Ndio. Hapana, sina uhakika. Ila ni mwekezaji Longa Upate.
Sijamuona.
Hata mimi pia.
Anko, mimi nafikiri najua alipo. Muuza duka ametuambia alimwona akipanda gari aina ya Range Rover. Nadhani yuko na Longa Upate.
Salome, mimi nilikwambia muonye mwanao Upendo juu ya tabia hii, lakini hukutaka kunisikia.
Nini? Longa Upate ndio nani?
Ni mfanyabiashara mmoja hivi, tajiri sana. Anamiliki gari aina ya Range Rover.
Huyu ndiye mtu anayejaribu kutaka kununua kiwanja cha michezo cha shule ya sekondari ya Amka.
Kwa hiyo anataka nini kwa binti yangu?
Mimi niseme tu hili ni kosa langu, kwa sababu alinionya sana juu ya ufuatiliaji wa uuzaji wa kiwanja hicho.
Jumbe, wala sio kosa lako. Sofia mara kwa mara alikuwa anamuona akishushwa kwenye hilo gari na alimuonya, lakini hakutaka kusikia.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba huyo ni bwana wake? Dada, wewe unayajua haya? Eh?
Upendo alinidanganya. Nilimuuliza kuhusu jambo hili, akasema tu ni maneno ya uzushi ambayo Sofia anamzushia. Kumbe alinidanganya. Kaka, samahani sana, nisamehe.
Nilipanda bajaji ndio nilete moja kwa moja mpaka hapa.
Alikufanya chochote kile? Alikushika popote kwa lazima? Alifanikiwa kukuingilia?
Hapana, ilikuwa ni bahati yangu mwalimu. Niliwahi kumtoroka kabla hajafanya yote hayo. Ila mwalimu, najisikia vibaya, mimi ndo nimesababisha haya yote.
Hapana, usifikirie hivyo Upendo. Usijilaumu, sawa? Utapona Upendo. Wakati mwingine mtu inabidi upitie katika mambo kama haya. Nitakusaidia. La muhimu, nitakurudisha nyumbani. Naamini familia yako watakuwa na wasiwasi sana.
Mwalimu wetu, nitaanzaje hata kuangalia? Babangu ndo kwanza kafika leo, kaniletea zawadi, anasema kwamba anajisikia fahari kuwa na mtoto kama mimi. Kweli?
Ni kweli. Anajisikia fahari sana kuwa na mtoto kama wewe. Upendo, wewe ni binti mzuri sana. Haya sio makosa yako. Nadhani atakuwa na furaha sana wakikuona kuliko unavyofikiria.
Nachotaka mimi ni binti yangu tu. Haya mambo mengine naomba tuongee baadaye. Ulisema unamjua huyu mtu.
Ndiyo, namfahamu. Kuna story inaitoa kwenye kituo cha TV inaongelea juu ya uuzwaji wa kiwanja cha shule kinyume cha sheria, na alijaribu sana kunitishia maisha mimi na familia yangu.
Tunaweza kumpata vipi?
Huyu bwana anapenda sana kwenda pale kwenye ile baa ya VIP, na watu wa pale mimi nawafahamu, kwa hiyo naweza kuwauliza.
Wapigie simu.
Kwa nini hukuniambia?
Sikuwa na sababu ya kukwambia. Nilijaribu kuongea naye na kumwambia achane na hayo mambo, lakini hakutaka kunisikiliza. Yeye aliendelea kupokea zawadi zake na kuwasiliana naye.
Yule ni dada yangu. Ulitakiwa uje kwangu na kuniambia kama kuna baya lolote limempata.
Wanasema hawajui alipo kwa usiku huu, na wanasisitiza aliondoka baa mapema tu.
Huu ni ujinga kabisa. Mimi siwezi kuendelea kuwepo hapa. Ninachokihitaji mimi ni mtoto wangu tu.
Subiri, nataka twende na wewe.
Nitakwenda mwenyewe.
Tafadhali Safari, naomba tuongozane na wewe ili nikusaidie, kwa sababu najua kabisa hujui baa ilipo.
Salome amesikia na kuambiwa kwamba Upendo ana mahusiano na mtu mmoja, tena mtu mzima, lakini kati yenu nyewe wawili hakuna hata aliyeniambia. Mimi ni baba yake.
Ni kweli. Lakini sisi tumemlea Upendo mpaka kufikia hatua hii. Eh? Tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kumlea mtoto vizuri. Wewe ni wakuja na kuondoka tu. Kwa tunazungumza naye kila mara huyu mtoto.
Kwa hiyo una nini? Unataka kusema kwamba mimi ndo mwenye kosa?
Kama wewe huna kosa, basi na mimi pia sina makosa.
Mwalimu Wito, karibu. Karibu sana.
Asante.
Huyu umempata wapi?
Alikuja nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako wewe? Kwa nini? Na nini kimetokea? Eh?
Nadhani Upendo unaweza kuelezea wewe mwenyewe.
Nini kinaendelea? Ni nini kinaendelea? Eh?
Baba, shangazi, Uncle Jumbe, naombeni mnisamehe kwa makosa nilofanya. Niliingia kwenye gari ya Longa Upate na alitaka kunibaka.
Nilijua. Salome, si nilikuwa nakwambia kila siku. Umeona kilichotokea? Si umeona kilichotokea? Eh? Haya, na wewe kwenye hilo gari la huyo mwanaume uliingia kufuata nini? Uliingia kutafuta nini kwenye hilo gari la huyo mwanaume? Salome, Salome, nilikwambia huyu mtoto wenu Upendo mnamlea vibaya. Unaona kilichomtokea? Kila jambo analotaka kulifanya nyinyi mnamwachia afanye yeye kwa uhuru wake, si ndio?
Mama Sofia. Hivi nikuulize, nyumbani kwako hakuna kazi yoyote unaweza ukafanya? Naomba nikwambie kwamba hili swala hili ni swala la kifamilia. Kwa hiyo mimi sipendi wewe utuingilie ndani ya familia. Tuachie sisi kama familia ndio tutalimaliza hili.
Wewe, familia yenyewe ndio hii. Hii ndio familia.
Ha. Kumbe
Upendo mwanangu, kumbe ulinidanganya. Eh? Nilikuuliza ukasema humfahamu huyo mtu. Mimi mwenyewe. Kwa hiyo Upendo sasa hivi umeamua kuishi kwa uongo. Si ndivyo mwanangu? Umefanya nini Upendo sasa? Nini umefanya mwanangu?
Naomba tusimlaumu Upendo. Hili si kosa lake.
Mwalimu Wito, hili halikuhusu. Ni la kifamilia, tuachie wenyewe. Umefanya nini Upendo?
Kwa nini hukuniambia? Eh? Na hii imekuwaje kwaje mpaka imefikia hapa?
Nilikwambia kwamba ingekuja kuumiza, lakini
Umeniaibisha Upendo, Maji hufuata mkondo.
umeniaibisha.
Maji hufuata mkondo.
Hapana, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Huyu ni mwanangu mimi. Maji hufuata mkondo, maji hufuata mkondo. Mkondo upi?
Hamwezi kumfanyia hivyo Upendo. Siwezi kuona mkimlaumu. Hili si kosa lake. Nawe ni mtoto, ana miaka 16 tu. Mtoto. Nyie hamjui, lakini mimi najua.
Unakutana na mwanaume ana kilo 90, anakuvuta, anakupiga na wakati mwingine anakung'ata ili akubaki. Nyie hamjui, lakini mi najua.